Nani asimulie hadithi zao? Ni ninyi waandaaji, waandishi na wasanii ndio wenye jukumu hilo. Hivyo Abduli Usanga amefanya hivyo. Lakini tamthilia ya Fungu Langu, kwa nini tunaiona ni ya kipekee? Inagusa maisha ambayo mtu yoyote ambayo anahesabiwa katika rika la utu uzima atayapitia. Umeolewa, utakuwa na wakwe. Umepata mtoto bila kuolewa, utakuwa na wakwe, utakuwa na mawifi. Utakutana na visa mikasa vyao. Vinaweza vikawa visa mikasa vizuri au vibaya, lakini utakutana navyo. Lakini katika familia zetu hizi hizi kumejaa ukatili wa kijinsia ambao kadri siku zinavyozidi kusonga mbele unazidi kujikita katika jamii zetu. Nani atakaye kwenda kuzungumza mambo haya? Nani atakaye kwenda kuionya jamii, kuwaambia Watanzania kwamba hiki kinachoendelea sio sahihi? Ni kupitia kazi ya sanaa. Na hivyo tunakupongeza sana Jennifer Kyaka kwa kuliona hili na kuamua kuwasilisha kwa njia ya sanaa kupitia tamthilia.
Na lile jopo halizoeleki. Kila mara unapokwenda linakuwa jipya. Yaani kama mgonjwa unakwenda na ugonjwa mpya, kila siku wanakuwa wapya. Sio wapya kwamba wanabadilika, hapana, wanakuja wapya na habari nyingine. Lakini jopo lile limetuimarisha sana, limetuimarisha mno, kwa sababu tunajua tunakaguliwa na tutaulizwa maswali na tutarekebishwa, na tusaidia sana kurekebisha kazi zetu ziwe bora. Na ukiangalia hata trend ya tamthilia kuanzia kule tulipotoka kwenye Kiu ya Kisasi mpaka sasa zimekuwa bora zaidi. Kila mwaka sinema hizi na tamthilia zetu zimekuwa bora zaidi kwa sababu zinakaguliwa, mnakaa vikao, mnasemwa, kuna penalty, kuna barua za onyo. Yaani wasanii hamjui, lakini huku nyuma sisi maproducer wenzangu wao watafahamu. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, nafurahia sana kuwa hapa. Tamthilia yangu ya mwisho ilikuwa Mwanamuziki, na nikipata nafasi wakati mwingine nikishapita katika lile jopo, basi nitakuja na tamthilia nyingine.